Karibu tena katika somo la siku ya leo, na leo tunaenda kuangalia kuhusu gawio la Vodacom. Rafiki yangu, kampuni ya Vodacom tayari imetangaza gawio lake kwa wanahisa wake. Je, wewe una taarifa hiyo? Kama hukuwa na taarifa, basi tulia tu hapo hapo na naenda kukupa hiyo taarifa muda si mrefu. Kwanza nipende kuambia kwamba kampuni ya Vodacom iliingia katika soko la hisa la Dar es Salaam juzi, ambapo kila mtu aliyekuwa ananunua hisa katika hiyo kampuni kwa mara ya kwanza alikuwa anatakiwa kununua hisa zisizopungua 10 na zisizopungua 100, na hisa moja ilikuwa inauzwa kwa shilingi 850. Sasa leo hii kama ulinunua hisa 100 katika hicho kipindi, leo hii nina habari njema kwako wewe uliyenunua hisa hizo 100, lakini pia ni habari njema kwa wewe ambaye ulikuwa hujanunua au ungependa kuanza kununua sasa hivi. Na mwisho kabisa nina habari njema kwako wewe uliyenunua hisa hizo 100 mara ya kwanza na ukaendelea kununua tena, kuongezea zaidi na zaidi, zikazidi kuongezeka. Karibu sana. Vodacom wametangaza gawio la shilingi 178 kwa kila mwanahisa wake. Kwa hiyo kama wewe ulinunua hisa 100 za kwanza kabisa siku ile wanauza mara ya kwanza katika soko la awali, kama ulinunua hisa 100 kwa shilingi 85,000 na haukuongeza hisa nyingine zozote tangu kipindi kile, basi kwa hizo hisa zako 100 sasa hivi katika gawio walilotoa mwaka huu, maana yake utakuwa na shilingi gawio la shilingi 17,857 kwa hisa moja, yani hapo hisa moja kwa hiyo thamani ya shilingi 178 na senti 57. Kama wewe ulinunua hizo hisa 100 na hisa hizo ukawa unaendelea kuziongeza, wewe sasa hivi utakuwa unajua idadi yako ni kiasi gani, hisa 1000, hisa 10,000. Maana yake utakuwa na hizo hisa, idadi ya hisa ulizonazo sasa hivi mara 178 na senti 57. Kwa hiyo hilo ndilo gawio lako ambalo utapata, na hilo gawio linaenda kuwekwa kwenye akaunti yako. Nadhani itakuwa ni mwezi, ngoja tuangalie taarifa yenyewe kabisa ya Vodacom. Hii hapa naifungua Vodacom, ambapo hapa bodi hapa, ngoja nikusomee kidogo. Anasema kwamba The Board of Directors of Vodacom Tanzania PLC is pleased to, subject to obtaining approval from the annual general meeting of shareholders to be held on Friday 30th October 2020, recommend a special dividend of Tanzania shilling 178.75 per share. Kwa hiyo hicho ndicho kiasi ambacho unaenda kupata kwa kila hisa moja kutoka Vodacom, na payment date, tarehe ambapo unaenda kupata hiyo gawio lako ni tarehe 13 Novemba. Kwa hiyo hizo ndizo taarifa njema kwako wewe ambaye ulinunua hisa za Vodacom au ambaye unaendelea kununua hisa za Vodacom. Na hapa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam kwenye tovuti yao na kuingiza kwenye tovuti ya soko la hisa la Dar es Salaam vizuri hii taarifa, na bonyeza hapo. Okay, tukishuka chini hapa taarifa yenyewe hii hapa mwanzoni kabisa, Vodacom Tanzania PLC special dividend. Rafiki yangu, hiyo ndio taarifa njema kutoka Vodacom, na kwako wewe ambaye ulikuwa bado hujaanza kununua na ungependa kununua, unaweza pia ukaanza kununua ili gawio la mwakani linapotolewa basi na wewe gawio lako linakuja. Na kwa miaka miwili hii ambayo nadhani utakuwa mwaka wa tatu, gawio la Vodacom kwa kumbukumbu zangu naona mwaka juzi ilikuwa ni shilingi 12 kwa kila hisa. Mwaka uliofuata ilikuwa ni shilingi 17 kwa kila hisa. Mwaka huu shilingi 178 kama ambavyo tumeona hapo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mwaka huu limeongezeka takribani mara 10 zaidi. Nikushukuru sana kwa wakati wako na nikutakie siku njema. Naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog.